Tupate tena ile taarifa yetu kuu hii leo, mtazamaji, ambapo majaji wa mahakama ya juu zaidi Kalpana Rawal na Phillip Tunoi hawataruhusiwa kuhudumu katika idara ya mahakama kwa sababu wamepitisha miaka 70 jinsi inavyohitajika kikatiba. Uamuzi huo umetolewa na mahakama ya rufaa iliyotupilia mbali rufaa yao iliyopinga kustaafu wakiwa na miaka 70. Hata hivyo, wamekata rufaa tena katika mahakama ya juu zaidi na kesi hiyo itasikizwa mwezi ujao.
Kalpana Rawal, naibu wa jaji mkuu, na jaji Phillip Tunoi wamepunia kuiaga idara ya mahakama saa chache tu baada ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi kuwa wanafaa kustaafu. Majaji wa mahakama wamesema kuwa kuingia kwenye mahakama ya juu kulifanyika kwa mujibu wa katiba mpya na lazima wazingatie kanuni za katiba mpya.
With effect from the effective date, the retirement age of all judges is 70 years. For these reasons, the appeal must fail. We dismiss it.
Japo majaji hao walikubaliana katika mataifa ya nje kama vile Uingereza na Australia na vile vile taifa la Ireland, majaji walikubali kuendelea jinsi wanavyotaka Tunoi na Rawal kuendelea kuning'inia, kwani muktadha huo wakisema ni tofauti kabisa. Isitoshe, katika barua hii ya kuomba kazi kwake Kalpana Rawal inaonyesha wazi jinsi idara ya mahakama ilivyotangaza nafasi na kunakili kuwa wadhifa wa naibu wa jaji aliochukua kutoka kwake Nancy Baraza ulieleza bayana kuwa jaji atastaafu atakapofika miaka 70 au kuruhusiwa kustaafu kwa hiari atakapohitimu miaka 65.
Those advertisements were crystal clear that the office was a constitutional office and that the retirement age was 70 years with an option to retire on attaining the age of 65 years. These advertisements were made more than 1.5 years after the decision of 24th May 2011 that the appellant claims to have constituted the basis of her legitimate expectation that she would retire at 74 years of age.
Kisheria, Kalpana Rawal na Jaji Phillip Tunoi wana ruksa ya kukata rufaa katika mahakama ya juu zaidi. Kizingiti ni kuwa Jaji Willy Mutunga anaondoka afisini katika majuma 2 yajayo, hivyo basi kupunguza idadi ya wale majaji ambao wanaruhusiwa kisheria kusikiza kesi kutoka 5 hadi 4. Je, kesi hizi zitasubiri hadi pale mrithi wake Jaji Willy Mutunga atakapochukua hatamu za uongozi au vipi? Francis Mtalaki, KTN, Dira ya Wiki.